Mtume alituagiza akasemaje? Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nasali. Asije mtu akasali kivyake. Ukiswali kivyako hujasimamisha wa sala. Na ndio maana Mtume alikuwa akiwaona watu wengine wanasali wanatoa salamu, anawarudisha, anambia irji'i fasalli fa innaka lam tusalli, rudi kasali tena, hujasali bado. Kwa ina maana kuna watu wengine husali lakini bado hawajasali kwa sababu hawakusimamisha, wamesali tu. Kwa hiyo unaweza kusali lakini hujasali, na unaweza kutawadha lakini hujatawadha, umejipaka maji tu. Na unaweza kufunga lakini hujafunga, umeshinda na njaa tu. Kwa hiyo ibada zina misingi yake. Ndio maana tukawekewa haya madarasa haya ambayo wengi wetu ni wavivu kufika katika madarasa, tufundishwe zile ibada, maana kila ibada utasikia ina nguzo zake, kwa sababu bila ya nguzo nyumba itaanguka. Huu msikiti hapa una nguzo zake, kama hazipo haya sio msikiti tena. Sasa kila ibada unayoambiwa uitekeleze ina nguzo zake, ina sharti zake, ina sunna zake. Ili kukamilika iwe ibada kweli, unatakiwa uitekeleze nguzo zake zitimie, na wewe uende vile ulivyoamrishwa. Ndio maana ya nini? Wa aqimis sala, usali ndani ya wakati, sio nje ya wakati. Usali kwa kuzichunga nguzo zake, sio kuponda unavyopenda. Usali kwa kumuona Mtume ndo kigezo chako. Sasa.